Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kati ya Januari hadi Disemba mwaka 2017, matukio zaidi ya 41,000 ya ukatili wa kijinsia yaliripotiwa nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na ukatili wa kisaikolojia.
Ukatili wa kisaikolojia ni ile masimango. Mtu ameolewa, anaambiwa bwana, wewe umekaa hapa, unakule bure, unajaza choo changu, una mchango wowote, unamwathiri mtu kisaikolojia ajione kwamba yeye naye hafai.
Ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto nchini Tanzania, Dr. Faustin Ndugulile akieleza mfano wa ukatili wa kisaikolojia.
Wanaume mara anaambiwa mwanamke gani huyu, umekosa wanawake na hivi na vile,
Mkoa wa Morogoro ndipo anapoishi Bi Jennifer Loti. Hili si jina halisi, mlemavu wa miguu.
au tangulia. Hii yote anakwepa watu wasije wakawashangaa.
Jennifer ameachana na mme wake waliojaliwa mtoto mmoja. Sababu kubwa ni maneno yaliyomfanya kumnyanyapaa kutokana na ulemavu wake.
Mtoto ambaye tulizaa na yule mwanaume, mimi sikupenda kumwacha, inabidi niwe naye. Hapati mapenzi ya baba, tayari ni athari. Yaani ukatili umeanzia kwenye maneno, umekuja mpaka kuathiri mpaka kizazi ambacho tunacho.
Maafisa ustawi wa jamii ndio wanaokutana na kesi mbalimbali za ukatili. Wamekuwa wakizishughulikiaje kesi hizo? Jasmine Masengi ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya mkoa wa Morogoro.
Mara nyingi huwa tunakaa chini na watu hao na kujaribu kuzungumza nao kuona ni kwa jinsi gani tunaweza tukalirekebisha, kwa maana ya kwamba tutakaa nao, tutazungumza, tutaona chanzo cha tatizo kilikuwa nini na kuwashauri kwamba maneno mara nyingi huwa yanaharibu na maneno mara nyingi huwa yanavunja mahusiano.
Ukatili wa kisaikolojia umemfanya Bi Jennifer kukata tamaa kabisa.
Yaani mwanaume yeyote anayekuja kwangu naona, yani najiona sifai. Kwa hiyo nimeamua tu kuishi bila mwanaume kwa sababu najiona tayari kokote nitakakoingia yatanikuta yale yale.
Serikali inafanya nini kunusuru ndoa nyingi zinazovunjika kutokana na ukatili wa kisaikolojia? Dr. Faustin Ndugulile ni naibu waziri mwenye dhamana na maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto nchini Tanzania.
Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha kitu kinaitwa One Stop Center. Pale pale kwenye vituo vyetu vya polisi unakuta kuna huduma hizo zote tatu. Mapolisi wapo, washauri nasaha wapo na matibabu yapo. Kwa hiyo mtu anakwenda pale kwa faragha, anapata matibabu na mashauri yake yanachukuliwa, yanaanza kufanyiwa kazi. Na tumeanza kuchukua hatua za kushughulikia hayo. Tumeanzisha kamati za kitaifa na katika kila ngazi za kamati za ulinzi wa wanawake na watoto.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi katika makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.